Online TV.
Kuachana na Yannick Litombo Bangala MVP wa mwaka juzi, mwaka jana, kwa maana msimu ulioisha, so acha msimu wa mwaka jana, ameenda Azam FC baada ya vuta ni kuvute, kutolewa kwa mkopo sitaki, kukuvunjia mkataba hatutaki, wamekubaliana. Tunataka tufahamu Yanga amemvunjia mkataba ama yamefanyika kama yaliyofanyika kwa Feisal ama nini ambacho kilikuwepo kilichopelekea Azam kumchukua Yannick Bangala.
Yannick Bangala Litombo ni mchezaji mzuri, to be honest, ni mchezaji wa kiungo wa chini mzuri sana ambaye nilibahatika kumuona. Na kilichokuwepo kati ya Yannick Bangala na Young Africa, unajua Young Africa, Yannick Bangala Juma Shabani walichukua kwa mkopo mara ya kwanza kutoka AS Vita, walikofika hapa ndo wakawa manunua moja kwa moja, unanielewa? Kwa hiyo kuna makubaliano ya kulipana pesa kwa awamu mbili. Kwanza hela ya kwanza usajili ya mwaka wa kwanza ambao Yanga walitoa. Sasa kimbembe kikaja hela ya mara pili hiyo wanayoitaka wao. Walikuwa wanadai pesa kwa muda mrefu sana, wakawa wanasuguana na viongozi wa Yanga. Shida ya Yanga, ukidai haki yako unaonekana wewe ni adui. Ndio shida ya Yanga Africa ni hiyo. Yaani ukidai haki yako unaonekana wewe ni adui na utachukiwa na kila mtu. Kwa hiyo Yannick Bangala na Juma Shabani wakawa wanadai saiki zao pale Yanga Africa kupitia viongozi, wakawa wanawapuuza. Njoo kesho, njoo kesho kutwa. Wakasema basi tena account number tuingizie pesa zenu. Wakaweka account number pale, lakini pesa kila wakienda kuangalia pesa kwenye account number, pesa hakuna. Akimpigia simu engineer, njoo kesho, njoo kesho. Baadaye engineer akawa block kwenye simu. Engineer Yannick Bangala akimpigia simu engineer akama wa block, simu haipatikana. Okay. Walichokifanya wakaenda TFF kuandika barua kule kamati ya hadhi ya wachezaji kwa ajili ya kutaka kuvunja mkataba na Young African na kushinikiza walipo pesa zao. Young African wakakubaliana kwamba sisi hawa wachezaji kwa sasa hivi hatuna hela ya kuwalipa. Tuwatoe kwa mkopo, ile pesa ya mkopo ambayo tunatoa tutaclear pesa yao ambayo tukubaliana nao. Unaelewa? Wao wakataka kuwatoa kupeleka Singida Fountain Gate FC. Yannick Bangala Juma Shabani akasema sisi wachezaji wa Kikongomani, maana kutolewa kwa mkopo maana yake kiwango chako kimeshuka. Sisi tunahisi bado tuna kiwango kikubwa na tuna hadhi ya kucheza Young African, tena kikosi cha kwanza. Kwa kikosi ambacho Young African ambacho nacho, mimi Yannick Bangala nina uwezo wa kucheza kikosi cha kwanza. Kutolewa kwa mkopo mimi sitaki, otherwise nivunjiwe mkataba wangu, nipewe cha kwangu, nirudi zangu nyumbani kwetu Kongo. Unaelewa? Hicho ndicho ambacho kilikuwepo pale Young Africa. Kwa hiyo fukuto likawa liko kubwa sana. Baadaye viongozi wa Yanga wakawaita chini, bwana sikiza, si fedha za kuwapa hatuna, tuwatoe kwa mkopo. Wakagoma, wakataka kuvunja mkataba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yannick Bangala akaanza kumpigia, mimi Yannick Bangala nishafanya mazungumzo zaidi ya mara tatu. Akaanza kumpigia simu mwenyekiti wa bodi Try Again kumwomba nafasi ya kuingia Yanga, yani Simba Sport Club. Sasa Simba Sports Club tayari kwa ishajaa. Wachezaji wa kigeni wako wengi na kuna wengine tunataka tuwapunguze. Kwa hiyo nilimpigia simu Try Again Buheni, bana boss, naomba niingie Simba, huku Yanga hali ni tete. Naomba niingie Simba huku Yanga hali ni tete. Yannick Bangala akwambia engineer ni mojawapo ya viongozi ambao wanasababisha pale wachezaji wa Yanga hasa wa kimataifa wasiishi kwa amani, kwa sababu anakuwa na kauli ambayo sio nzuri kwa wachezaji. Anawadharau sana. Anakuambia ilifikia hatua mpaka anamwambia kocha Nabi, kocha Nabi, wewe ni saa tu na ng'ombe, kwa sababu sisi ndio viongozi tunajua tunashindaje mechi. Kwa hiyo wewe ukikaa hapo usijione kwamba una kila kitu. Kwa hiyo sio na kila siku tunatupigia simu kuongeza maslahi. Sisi pesa za kutupa wewe za kuongeza maslahi wewe hatuna. Ila wewe unakaa kama kocha, kama taratibu zinavyosema, lakini kujua mechi tunashindaje sisi viongozi ndio tunajua. Sasa fikiria mtu ambaye anamwambia kocha design hiyo. Ndio maana kocha Nabi na rais wa Yanga engineer wakakaa miezi mitatu hawazungumzi wala hawaongei vizuri. Kwa hiyo fikiria kama kocha anaambia hivyo, sisi wachezaji tutakuwaje? Ananiambia Yannick Bangala. Kama basi cha msingi vumilia uone kama mimi natamani kucheza Tanzania. Nimeipenda sana Tanzania toka nimefika hapa Tanzania. Ni sehemu salama, fans ya Tanzania napenda sana soka, Tanzania ni nchi nzuri. Nataka nibaki Tanzania, ndio maana naongea na viongozi wa Yanga hapa, wa Simba hapa ili waweze kuniruhusu kuingia na timu yao. Akafaa kile inawezekana wewe ya kuingia, lakini Tragere akamwambia bwana kiongozi, yani sasa hivi wachezaji tumejaza. Kama ungekuwa tuna nafasi ya kuingiza tungekuingiza. Then ndo maana agency yake kupitia pia mama Mundele ambaye ni Jasmine Lazaki wakaamua kufanya alternative ya kuweza kumuomba kuongea na viongozi wa Azam kuna namna gani ambavyo wataweza kumpeleka Azam. Wao deal imekubalika na limetimia milioni 100 ambazo Azam FC wametoa imetosha kunasa saini ya huyu kiungo fundi yani Bangala. Ni mchezaji mzuri kwa kikosi cha Azam kwa sasa lipo.
Kuna kitu atakiongeza sababu kwanza na uzoefu na mashindano ya kimataifa CAF Champions League pamoja na shirikisho, ukiona huko alikotoka ana profile, yani Yannick Bangala profile kubwa kuliko mchezaji wao anacheza jana saa 3 usiku. Profile ya Yannick Bangala ni kubwa sana kuliko mchezaji jana saa 3 usiku. Kwa hiyo kwa hilo, na ukizingatia Azam wanakwenda kimataifa msimu ujao, wanakwenda kucheza kombe la shirikisho. Msimu uliopita waliishia pabaya, mechi mbili wakaondoka. Msimu huu maybe wana kitu wanakitaka, ndio maana hata sajili zao zimekuwa nzuri, lakini nafasi ya Yanga ligi kuu inafahamika, nafasi ya tatu, nafasi ya Azam ligi kuu inafahamika, always ni nafasi ya tatu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yannick Bangala ni usajili mzuri ambao wameufanya, tena usajili mzuri kwao Azam, usajili mzuri sana kuliko sajili zote hizo ambazo umesikia zinawika. Kwa hiyo tumtakie kila heri Yannick Bangala, naye ni mwanadamu, lakini anakuambia hawezi, anakuambia siwezi kurudi Yanga maisha yangu yote. Yannick Bangala ndio kauli yake ameniambia hiyo.
Bwana Dokta, asante.
Shukrani sana.